Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana Zuchu ameungana na Harmonize. Naweza kusema hivyo kwamba Zuchu ameungana na Harmonize, yani hicho ndo kichwa cha habari babake. Sababu ya kusema hivyo ni kwamba imeonekana kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba Harmonize mwanzoni kabisa wa mwaka huu hapa, ikiwa ni mwanzoni mwa mwezi huu wa Februari, ni kwamba Harmonize alitangaza kabisa na kuweka mabango katika maeneo tofauti tofauti kama vile Kariakoo, Kinondoni, Manyanya na sehemu nyingine tofauti tofauti. Aliweka mabango ambayo anasomeka I'm single, akiwa ana refer au anamaanisha kwamba yeye yuko single kwa sasa hivi, hayuko katika mahusiano. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikuwa anamaanisha directly. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba baada ya Harmonize kuposti kwamba yuko single na nini na kuachia track ambayo inakwenda kwa jina hilo single, na pia vile vile akaelezea kabisa kwamba yeye pia kweli kabisa katika mahusiano yake sasa hivi yuko single na hajui lini ataacha kuwa single, yani atajiingiza katika mahusiano, na amewauliza hata mashabiki zake kwamba wanahisi kwamba anaweza akadumu kuwa single kwa muda gani, lakini vile vile Harmonize ameelezea kwamba hajawahi kufanya mapenzi kwa muda, hajafanya mapenzi sasa hivi kwa muda wa miezi takriban 3, na yuko katika hiyo state ambayo nimekutajia kwamba yuko single. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba kuna issue hapa imetokea siku hii ya leo, ndio maana nikakwambia kwamba Zuchu ameungana na Diamond Platnumz. Bwana Zuchu siku ya jana juzi usiku aliposti picha akiwa yuko na Diamond. Umeona bwana, Zuchu aliposti picha akiwa yuko na Diamond Platnumz, ambapo ile picha ikasambaa sana. Yani ilisambaa vibaya mno, ilisambaa ikasambaa tena huko mitandaoni. Baada ya picha hiyo kusambaa bwana, ni kwamba Zuchu akaamua kuelezea pale, akaposti pia na barua ambayo ametumiwa na Diamond kwamba ile barua ilimtoa machozi na nini, unajua mambo ya Valentine's Day hayo. Ni kwamba katika Valentine's Day ni kwamba Zuchu bwana hakuwa na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day ni kwamba Diamond akaja akamtumia barua kumwomba msamaha, kumplease, kumpa mazawadi na vitu vingine kama hivyo. Akasema kwamba Zuchu akafurahishwa na barua hiyo ya Diamond Platnumz, akasema kwamba imemtoa machozi. Umeona bwana. Kwa hiyo mpaka hapo watu tukaona kabisa kwamba mahusiano yao yanazidi kuwa on fire, yani mambo ni moto kweli kweli, na kukawa pia kuna rumors za kwamba Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa basi, baada ya siku kadhaa, baada ya siku moja tu ile kupita, ni kwamba siku ya jana akaja bidada mwingine ambaye anaitwa Alia. Nadhani hii issue tulishaizungumzia hapa hapa katika channel yetu, ni kwamba Alia naye pia akaja akaposti katika WhatsApp status yake huko, watu ambao wana namba yao, wana namba ya Alia nini, wakachungulia ile status faster na kuishare kupitia katika mtandao wa Instagram, na tayari watu wakaruka nayo, ambapo status ile bwana ndio ikaibua mzozo mwingine tena, kwa sababu Alia aliposti kwamba mke halali ya Nasibu Abdullah ambaye ni jina la Diamond Platnumz, akidai. Kwa hiyo Alia ameclaim kwamba yeye ni mke halali wa Diamond Platnumz. At the same time huku pia tunaona kwamba kama vile Zuchu naye pia yuko katika mahusiano, dimbwi la mapenzi, mahaba, huba na mtu mzima Diamond Platnumz, Simba Chibudi Chibudei. So mambo yakawa ni moto, watu wakaanza kujiuliza kwamba bwana, sasa hapa tuelewe kipi? Kwamba huku Zuchu anasema kwamba yuko na Diamond, tunawaona na nini, mixa mapenzi, mabusu kibao kwenye ma voice call na nini, umeona. Alafu huku tena Alia naye anasema kwamba yeye ndiye mke halali wa Diamond Platnumz. So mambo yakawa ni mengi, umeona bwana? Na page pia bwana zikaruka nayo hiyo mke ya Nasibu Abdul. Alia hajaposti hivyo tu kwamba katika WhatsApp status yake, akaja akaposti mpaka Instagram napo pia akaandika hivyo hivyo kwamba mke halali ya Nasibu Abdul. Sasa hiyo posti ya Alia baada ya Zuchu kusema baada ya Zuchu kuposti kwamba yuko katika mahusiano na Diamond, mambo yao ya mahaba na vitu vingine vya hapa na pale, ni kwamba watu wakaanza kuanza kudiscuss tena hii issue upya. Sasa Zuchu bwana akaja akaachia akaposti kitu kupitia Snapchat yake, akaandika pale single, alafu akaweka pale na emoji ya broken heart, yani kama vile moyo wake umevunjika. Sasa hapo ndipo tukajua kabisa kwamba sasa Zuchu ana wivu. Zuchu kajisikia vibaya baada ya kuona Diamond yuko na Alia. Zuchu roho yake inamuuma. Zuchu ameamua aachane na Diamond Platnumz. Hizo ndizo habari ambazo zimekuja na zimetafsiriwa baada ya posti ya Zuchu kupitia Snapchat yake kuandika kwamba yuko single na amevunjika moyo, yani ile broken heart, kitu ambacho bwana kikaenda viral tena kupitia page tofauti tofauti huko mitandaoni. Na Alia sasa akaamua kuja kugongelea msumali, akaweka posti tena katika ukurasa wake wa Instagram. Mara ya kwanza ilikuwa ni status ya WhatsApp, sasa this time around imekuwa ni posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu ile post sasa ikaja hapa ikaandikwa kwamba mke ya Nasibu Abdul. Kwa hiyo ina maana kwamba Alia sasa ameisha claim jumla.
Ilikuwa ni rejareja. Sasa hivi sasa mambo yamekuwa ni jumla kabisa. Ameandika kabisa kwamba yeye ndiye mke halali wa Nasibu Abdul ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa ni kwamba kiukweli sasa hivi tunaweza kusema tu kwamba patawaka moto huko WCB, ambapo Zuchu ameamua sasa afute zile picha ambazo aliziposti juzi ambazo zilitrend sana. Ni kwamba Zuchu ameamua azifute. Kaanzia hapo kwanza, kafuta zile picha. Baada ya hapo akaandika katika Instagram, katika Snapchat yake kwamba yuko single. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kiukweli contradictions zimezidi kuwa nyingi, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kulizungumzia hili swala kwa kumsikitikia kweli kweli Zuchu. Hata Baba Levo naye amekuja kuzungumza hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo amekuja ameposti hapo akaandika kwamba Zuchu shauri zako, ameandika tu hivyo. Baba Levo ameposti picha ya Zuchu akasema kwamba we Zuchu, we Zuchu wewe shauri zako, ameandika hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba Zuchu bwana anataka kuharibu mambo. Zuchu ameshaanza kutibua habari. Umeona bwana, na watu hapa wamekuja kuweka comment hapa kwamba kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana Zuchu naona ana beep fire. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli Valentine ina raha yake, ni kuwa uwezi kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Hapo ndio kasheshe linaanza. Yeye kama yupo main road atulie, asijiweke mtaroni. Umeona bwana, mambo hayo. Hayo ndio mambo. Kuna mtu mwingine hapa akasema kwamba bwana mbona Zuchu labda yeye ndiye amekosewa. Kuna mtu amesema hiyo ni kiki ya nyimbo mpya. Bwana si unajua tena Mondi anataka kuachia ngoma. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana haya kiba kazi kwako. Kuna mtu hapa amesema kwa kweli kumekucha jamani, tuacheni tuko busy kidogo na mpira. Umeona eh? Kuna mtu mwingine hapa akaja akacomment akasema kwamba kiukweli hii inavyoonyesha ni kwamba hii ni kiki, wanataka kuachia ngoma. Sasa issue ambayo imetokea hapa kwa watu ambao wametupa za ndani kabisa ni kwamba inasemekana kwamba, nadhani unakumbuka ile barua. Barua imekuja kutumwa kwa Zuchu takriban ilikuwa kama tarehe 15 16 hivi. Umeona eh? Usiku wa kuamkia tarehe 16. Umeona ndo Zuchu ametumiwa ile barua na Diamond kwamba oh, kila siku kwetu ni Valentine na vitu vingine kibao. Zuchu ile barua ikamgusa moyoni akalia sana na nini, umeona? Sasa inavyosemekana ni kwamba siku ya Valentine's yenyewe Diamond alikuwa yuko, hakuwa na Zuchu. Sasa watu wameanza kuspeculate kwamba alikuwa yuko na Aaliyah, kutokana na kwamba kutokana na Diamond alikuwa amespend time na Aaliyah, ndio huku Aaliyah akajiona kwamba yeye ni special zaidi na kujiita kabisa kwamba yeye ndo mke halali wa Nasibu Abdul, kitu ambacho Zuchu amekinote na kimemvunja moyo na ameamua ajiachie kwenye mapenzi. Sasa sijui hapa hali itakuwaje. Huyu Baba Levo alivyokuja kusema kwamba wewe Zuchu wewe, ina maana kwamba Zuchu akijichanganya pale WCB patamshinda. Umeelewa eh? Kwa sababu ndo yale yale ambayo watu walikuwa wanayasema mwanzoni kwamba mapenzi na kazi inaweza ikaleta matatizo, na ndo hicho kitu ambacho tumeanza kukiona huko, kimeanza kutokea huko WCB. Sasa ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.